Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri amewataka watendaji wa Mamlaka za Majisafi na Usafi wa Mazingira kuweka taarifa sahihi za huduma za maji na usafi wa mazingira kwenye mifumo ya taarifa ya MaJIS ili taarifa hizo zisaidie kuimarisha utendaji wa mamlaka hizo, kujipima na kuimarisha ufuatiliaji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma alipokuwa akifunga Kongamano la Kwanza la Kitaifa la Usafi wa Mazingira lililoratibiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA.
Nimepata faraja kwa namna mlivyoshiriki katika majadiliano kama nilivyopata feedback kutoka kwa mkurugenzi wa EWURA, na mmetoa maoni juu ya uboreshaji wa huduma za usafi wa mazingira. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati na kuwapongeza watoa mada wote kwa kuwasilisha mada kwa weledi na umahiri mkubwa. Mada hizi naamini zimekuwa msingi wa majadiliano yetu yanayotarajiwa kuleta matokeo chanya katika safari ya kuimarisha huduma za usafi wa mazingira nchini Tanzania. Ndugu washiriki, kipekee kabisa naendelea kutoa pongezi zangu za dhati kwa EWURA na kamati yote ya maandalizi kwa maandalizi mazuri na huduma zilizotolewa wakati wote wa kongamano. Sijapata malalamiko yoyote. Aidha, natambua mchango wa Jumuiya ya Wadhibiti wa Huduma za Maji na Usafi wa Mazingira Mashariki na Kusini mwa Afrika, ESAWAS, kwa mchango wao uliofanikisha kufanyika kwa kongamano hili. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa wakati wa ufunguzi, kongamano hili ni la kwanza kufanyika kitaifa na limefanyika kwa lengo la kuwezesha washiriki kubadilisha mawazo, uzoefu na ufahamu ili kufikia suluhisho bora na endelevu la huduma za usafi wa mazingira hasa katika maeneo yasiyo na mitandao ya maji taka. Na hapa nataka nitoe tu na niendelee kutoa pongezi na kuwashukuru kwa sababu swala hili la usafi wa mazingira sisi Wizara ya Maji limekuwa linatupa changamoto, especially kipindi cha masuala ya mlipuko wa magonjwa. Utaona magonjwa mengi ya mlipuko kama kipindupindu kikisha raised tu utaambiwa Wizara ya Maji, kwa sababu unahusika na masuala ya maji safi, na maana kama huduma ya maji ilitolewa sio bora, basi swala la usafi wa mazingira ndio lilisababisha yale maji yasiwe safi na salama.
Waziri aliipongeza EWURA kwa kuwakutanisha wadau wa usafi wa mazingira nchini kwani kupitia kongamano hilo ni mipango jumuishi ya usafi wa mazingira itakayowekwa ili kutatua changamoto za milipuko ya magonjwa.
Basi swala la usafi wa mazingira ndio lilisababisha yale maji yasiwe safi na salama. Kwa hiyo kwa kongamano hili in one way or another linaenda kutusaidia kupunguza zile lawama na hizo changamoto za milipuko ya magonjwa. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa kongamano hili limetuwezesha kupata taarifa na uelewa zaidi. Kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu, tumepitia swala la sera, sheria, kanuni, na naamini mtakuwa mmechangia kwa muktadha wa sera ya maji inaenda kufanyiwa mabadiliko na tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo maoni mlioyatoa pia yanayojumuisha sera tutaenda kuya include. Kwa hiyo sheria, kanuni, miongozo kuhusu usafi wa mazingira, zote hizo naona tumepata taarifa na ufafanuzi wa kina. Pia washiriki nimeambiwa waliweza kujadiliana kuhusu mada zilizowasilishwa ikiwemo mafanikio na changamoto katika usimamizi na udhibiti wa usafi wa mazingira.
Naye Mkurugenzi Mkuu wa EWURA Dr. James Andilile alisema kongamano hilo limetoa fursa ya wadau wa usafi wa mazingira kushirikiana katika kutafuta suluhu na changamoto zinazokabili sekta hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, Toka jana tumekuwepo na mada mbalimbali ambazo zimewasilishwa. Tulianza na mada ambayo inaeleza kuhusiana na mifumo yetu ya uhifadhi wa takwimu za usafi wa mazingira. Kulikuwepo na wasilisho kuhusiana na mpango jumuishi wa masuala ya usafi wa mazingira. Tumejadiliana pia kuhusiana na changamoto, mafanikio na mapendekezo mbalimbali kuhusiana na mambo ya usafi wa mazingira. Mgeni rasmi, pia tumepitia kwa habari ya sera ya maji ambayo ipo ili kujenga uelewa wa pamoja kuhusiana na mambo ya usafi wa mazingira. Pia tumepitia kwa undani miongozo au guidelines ambazo jana zilizinduliwa pamoja na swala la mfumo wetu wa MaJIS ili kujenga uelewa wa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, baada ya wasilisho hilo na mijadala mbalimbali ambayo imefanyika, EWURA tunaamini kwamba itakuwa ni chachu ya kuweza kusogeza mbele masuala ya uboreshaji wa usafi wa mazingira.
Kongamano hilo lilihudhuriwa na wadau kutoka Wizara ya Maji, Wizara ya Nishati, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maji, Wizara ya Elimu, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Maji, Umoja wa Washirika wa Maendeleo DPG WASH, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na Mamlaka za Maji ya Usafi wa Mazingira.